Mtazamaji wa Manara TV, uhali gani popote pale ulipo, ni kipenga cha mtaa kama ilivyo kawaida kupita mtaa kwa mtaa kwenda kuzungumza na mashabiki wa mpira, nini hasa ambacho wanakiona. Hii ni wiki ya kwenda Rwanda, lakini pia hii ni wiki ya kwenda Zambia. Simba dhidi ya Power Dynamos, lakini pia Young Africans dhidi ya Al Merrikh. Mambo vipi?
Mambo safi.
Mzima?
Mzima, mimi mzima labda.
Mbona kama umepoa?
Hamna, sijapoa, ni mshabiki wa kweli.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mshabiki wa Simba kindakindaki ndo mimi.
Kweli?
Kweli yani Sio lialia mwenyewe yani.
Sio lialia? Simba mnajiandaa kwenda kukutana na Power Dynamos kule Zambia. Nini hasa ambacho nakiona katika mchezo huu?
Mchezo huu lazima kushinda, lazima. Kushinda kama kushinda kumewepo, kama kushinda lazima kushinda.
Ngapi?
Tunawagonga kama saba hizi wiki.
Saba.
Saba wiki.
Nani anafunga hizo saba?
Moja anapoka, mbili anagonga Baleke. Tatu hizi anagonga Kibu Dennis.
Bwana bwana. Tano hizo.
Tano hizo, mbili hizi anagonga Mwamba Lusaka Chama.
Clatous Chama.
Chama, Chama, Chama.
Chama. Okay, mpinzani wako Young Africans, mtani wako anakwenda kukutana na Al Merrikh ya Sudan. Nini hasa ambacho unakiona kwa mpinzani wako ukimwangalia na namna ambavyo wachezaji wake wana quality?
Pale Yanga lazima kufungwa, lazima. Wakienda huko lazima kufungwa.
Yanga wanafungwa?
Watafungwa bila wasiwasi.
Ngapi?
Kule atagonga 2-0.
2-0.
2-0 atagonga.
Na nyumbani atapigwa?
Atapigwa, hana kazi Yanga.
Wanasema wana kikosi kipana.
Kipana wapi bwana Yanga? Hamna kitu.
Kwani wewe mchezaji gani ambaye kwa upande wako Young Africans akija Simba na anatia hofu kidogo?
Hamna mtu yeyote atakayetia hofu.
Hakuna.
Hakuna kabisa, hakuna.
Kikosi kile chote kile.
Chote chote hakuna kabisa.
Bwana huyu ni shabiki wa Simba Sports Club, kwa upande wake anasema kwamba Young Africans hakuna kikosi kipana cha kuiogopa, cha kuitisha Simba. Mimi sina mengi, ngoja niendelee kuzungumza na mashabiki kwa upande wao, nini hasa ambacho wanakiona. Ni wiki ya kwenda Rwanda, lakini pia ni wiki ya kwenda Zambia. Wewe unashabikia timu gani?
Yanga.
Timu gani?
Yanga.
Unampenda mchezaji gani?
Skudu.
Skudu, ehe. Golikipa wa Yanga anaitwa nani?
Golikipa. Diarra.
Diarra. Na wewe njoo, wewe timu gani?
Simba.
Wewe Simba. Na wewe unampenda mchezaji gani?
Onana.
Onana.
Chama.
Chama.
Baleke.
Baleke.
Phiri.
Phiri. Ao tu. Ehe, golikipa wa Simba anaitwa nani?
Manula.
Manula. Golikipa namba 1 huyo. Golikipa namba 2?
Ali Salim.
Huyu anaujua mpira huyu. Golikipa namba 2 wa Yanga anaitwa nani?
Mimi simjui.
Sema Msheri.
Msheri.
Aya, angalia pale, sema Msheri.
Msheri.
Kule mnaenda kuwapiga ngapi kule wa Sudani?
Kule. Kule kama sio 2.
Ehe.
3.
Kama sio 2 3. Nani anafunga? Nani atakayefunga?
Atakayefunga.
Au Dickson Job?
Labda.
Bado naendelea kuzungumza na mashabiki wa timu zote mbili. Nitakukumbusha ni wiki ya kwenda Rwanda hii, lakini pia Simba wanakwenda kule Zambia kukutana na Power Dynamos. Mambo vipi kaka?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Mbona umepoa poa?
Hamna. Hamna.
Una hofu?
Sasa safari hii tunaenda kuonyesha kitu.
Wapi huko?
Huko Rwanda.
Rwanda.
Tunaonyesha.
Wewe shabiki wa Yanga?
Wa Yanga.
Bwana wanasema Yanga mnajiamini sana.
Sisi tunajiamini. Kwa sababu tuna kikosi bora. Naona ukiangalia tofauti na wenzetu upande wa pili. Sababu hawa wanatamba tu maneno.
Unatamba? Kina nani hao?
Sisi tuna watu wa mpira.
Kina nani?
Sasa unajua mwenye Makolo.
Makolo.
Makolo hana jambo.
Wanasema Makolo kwamba wao ni wana kikosi kipana, lakini pia ukiangalia quality ya wachezaji wao, Young Africans mjipange.
Hawatuzidi.
Kule mnaenda kuwa ngapi kule?
Kule tutapiga tu. Yaani ajuae Mungu.
Wewe kwa utabiri wako wewe mnaenda kuwa kanda ngapi kule?
Hata tukapiga 2 bila fresh.
2 nani anafunga?
Pale kuna Maxinzengel pale.
Maxinzengel.
Bora anapiga.
Na nani mwingine?
Huyo ndio peke yake anatosha.
Peke yake anamaliza kazi.
Anatosha.
Alafu akitua hapa nyumbani.
Hapa tuna kanda nyingi.
Nyingi tu.
Kwetu
Unaiona Young Africans ikiwa wapi kuelekea katika mchezo huo?
Tunaweza tukatoboa makundi.
Nini ambacho namwambia Mwalimu Gamondi?
Tunajua kwamba ajiamini, asiwe na wasiwasi. Atupangie kikosi, ajiamini yani. Hata kama kule Rwanda ni nyumbani.
Lakini unasema Yanga kama mmerelax sana.
Sisi tunajiamini.
Wewe unaenda Rwanda?
Kwa hiyo Rwanda.
Kwa nini sasa?
Nitakaa kwenye TV.
Hebu mwambie hapa kiongozi ENG. Hersi Saidi kupitia Manara TV, unatamani kwenda Rwanda, lakini nini ambacho unatamani akusaidie? Ongea na ENG. Hersi kupitia Manara TV.
Kwamba ni sio ni usafiri.
Usafiri.
Ila maeneo ya kule Kulala fresh.
kulala utajitegemea. Utajitegemea.
Fresh.
Bwana huyu anamuomba ENG. Hersi Saidi, profesa wa mpira, amsaidie tiketi ya kwenda Rwanda na kumrudisha hapa Tanzania. Basi mimi nikutakie siku njema.
Asante.
Mwanamichezo huyo ni shabiki wa Young Africans, ameweza kuzungumza kwa upande wake namna ambavyo naona Young Africans ikienda kuchukua ushindi wa kuingia katika hatua ya makundi. Mimi sina mengi, sifahamu mchezo utakuwaje na utamalizikaje. Naitwa Beta Mswaga, nyuma kamera iko SSB Graphics.